Baada ya kukanyaga breki kwa muda mfupi tu, tunatoa mguu kwenye breki, tunakuja sasa kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, unachukizwa na jina yako ya utani?
Mi sina jina la utani.
Umeona kazi? Makati mimi nilikuwa mtoto mdogo bado, makati na mwaka kama 6 hivi, nilikuwa nachukizwa na jina moja hiyo, watu walikuwa wananiita Jogo kwa sababu kuna siku moja ninata kwenye dirisha hivi, kaka yangu ananiweka kwenye dirisha, kichwa hii inakamata pale kwenye nondo, masaa 3 nikuja na nikuta pale sianguki.
Ni muongo. Hauna chogo Masai.
Imekwisa sababu nilikuwa mkubwa kweli.
Hauna chogo Masai. Hauna chogo wewe.
Sasa nilikuwa naye, lakini sasa hivi inaisha. Sasa mimi nikawa nakalisishwa na hiyo tena, vile nakalisishwa ndio wanazidi kuitwa.
Unakasirishwa.
Ndio kama hivyo sasa. Watu inaniita tu, inaniita tu, inaniita tu mpaka sijui kwa nini. Nikasema hii swali kuja na kwenu tuulize, je, mtu unachukizwa na jina yako ya utani eti?
Waulize basi. Waulize, waulize.
Mimi kimsingi jina langu la utani sichukizwi nalo.
Linaitwaje? Hebu tuambie.
Naitwa nani?
Mimi jina langu la utani wanaita Speaker.
Nini?
Speaker
Speaker.
Speaker.
ya redio hiyo.
Hilo jina nimelipata baada ya kuwa nimebalehe, nilikuwa na sauti kubwa kama mnavyoniona hapa.
Anabadilisha tutoni.
Kama sabufa.
Kwa hiyo hilo jina sichukizwi nalo kwa sababu ni jina ambalo kidogo naona kama vile sio kero, na nilivyoenda shule, niliendelea sekondari, nilienda kuwa nalo. Kwa hiyo kwangu mimi sio tatizo kwa sababu hainipi wakati mgumu wa kuwaza. Very nice.
Mimi na kitambi nafanana na babangu. Kwa hiyo ulikuwa napenda mtu akinikuta mtu mzima akinitisha, ambia tumbo kama nani? Kwa sababu mzee wangu ana kitambi, kwanza tumbo kama baba. Sasa jina likawa kuwa tumbo kama baba, tumbo kama baba. Hilo jina nilikuwa nalichukia sana. Jina lingine, kwa sababu mimi nilikuwa mdogo, nilikuwa mpole wakati wa paracetamol. Kwa hiyo kila mtu akiniita paracetamol, paracetamol. Kwa hiyo nilikuwa nalipenda.
Kwani nakuita Paracetamol?
Yeah.
Kwa sababu ulikuwa mpole.
Mpole. Wengine dada hapo.
Mi nilipewa majina mawili. Moja Migomba ambayo ndo nalichukia. Hilo lilitokeaje? Wakati huo ndo tunaanza nini mwaka nani form 1. Ndo mwalimu alikuwa anatuuliza unaitwa nani? Unasema tu jina lako la kwanza Tumwendile. Kumbe alikuwa anataka tutaje majina matatu. Kwa akaniuliza unaitwa nani? Tumwendile. Tumwendile nani? Tumwendile Migomba. Sasa tokea siku hiyo ndo kila mtu anaanza kuniita Migomba.
Na la pili?
Na la pili ni Cheichei. Hilo nalipenda kwa sababu ni mfupi. Kwa hiyo I admit it kwamba mimi ni mfupi. Kwa hiyo
Ukakubali JJ.
Mimi utotoni nilikuwa nikiitwa wakati niko shule primary, walinitungia jina la Chakali. Chakali. Sasa ile chaka ilikuwa inamaanisha watu wanaotoroka, wakitoroka unatorokea unaenda chaka. Sasa mimi nilikuwa ni mtorokaji mzuri sana nikiwa primary, wakawa wananiita Chakali. Lakini kwa sababu ya kuniita lile jina nikalichukia, baadaye ilinifanya nikaacha kutoroka, nikawa nakaa shule. Kwa hiyo nikalipenda jina langu.
Kuna watu wanasema kwamba ukiitwa jina ya utani bora uonese kama unakubali.
Ukubali.
Ukikalisika tu ndio watu wanachochea.
Ndio inazidi kuvuma.
Kuna ukweli juu ya hiyo?
Ni kweli.
Kwa sababu ukiangalia kama mimi kuna jina la utani niliwahi kupewa, wakawa wananiita watu bakteria.
Bakteria.
Sasa kwa sababu ile jina mimi nilikuwa nalichukia kutokana na tabia za bakteria unazijua zinavyokuwa. Ila ilifikia hatua nikakubali afu nikaisha.
Uliokubali matokeo.
Baadaye nikakubali afu nikaisha.
Kwa nini sasa wakakuita bakteria?
Na kutokana na matendo nilikuwa
Ulikuwa unaambukiza watu vitu, tabia tabia nini wewe?
Hamna, mimi nilikuwa mtu wa hizi nyingi, misele mingi. Hata kasi.
Jina ukilikataa linakuwa. Kwa sababu mimi nakumbuka niko mdogo nilikuwa naitwa helicopter, yani helicopter. Kwa sababu nilikuwa wakinituma kitu wananipa ile kitairi cha baiskeli kile. Kwa hiyo mimi nikienda kama sehemu ya dakika 15 mimi natumia 10. Mpaka naita helicopter. Kwa hiyo mimi nikaa napenda tu, lakini nilipofika darasa la pili la tatu wakawa wameacha. Lakini of course mimi baadaye nilikuwa nauchukia utani kwa sababu kwenye lugha tunasema utani unadhaa dhihaka. Dhihaka inazaa matusi, matusi ugomvi. Tumeangalia kama wenzetu wamekuwa na tabia za kuwatania wenzetu Wasukuma. Huo ni utani, lakini wameanza kuwadhalilisha. Kwa hiyo mimi kile kitu kilinikera na nimeuchukia utani kwa sababu ni kitu ambacho si kizuri. Sasa washadi mapigano.
Ya, kwa upande wangu labda kwa upande wangu mimi niko tofauti kidogo. Mimi nadhani mtu kuna inategemea na jina la utani. Kuna mwingine akipewa jina la utani akalipenda mpaka mwenyewe mwisho wa siku anaanza kujiita jina lile lile linakuwa watu hawaliachi. Kwa mfano kuna mwenzetu tulikuwa tunampenda kumuita Bambo kipindi tupo nani shule fulani O level. Mpaka leo aliko anasoma si chuo gani huko wanamuita jina Bambo ile kwa sababu alilipenda na hadi kitambulisho unaitwa nani anasema naitwa Bambo. Wakimwangalia kafanana, kwa ukiangalia mfanana. Kwa jina ni jina la utani ambalo lilipewa akalipenda akalifurahia, mwisho wa siku likasambaa, likapendwa na watu wanamuita mpaka leo.
Aya, aya, ile makati ya kucheka sasa imefika. Ona, jiandae, kaa tayari sasa. Twende twende, mawe duo.
Basi uniache, kwani nini?
Mimi nime nani? Kwani mimi na nani? Kubwa kamkubwa nisaidie kamkubwa.
Nini?
Kamkubwa nisaidie Masai yule pale.
Ngoja ngoja ngoja. Ngoja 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 baba Masai, ngoja utaua sasa utaua.
Nisaidie kamkubwa.
Nini? Nini? Nini Masai nini?
Kamkubwa nisaidie kamkubwa.
Kama ni wewe ingekubali.
Nini tatizo?
Kama ni wewe ingekubali.
Nini Masai?
Kama ni wewe ingekubali na
Ningekubali nini kwanza?
Ni ageni la kwenda kwa Mungu baba kamkubwa.
Nini?
Masai atakuniua.
Tatizo?
Tulikuwa kule tunataniana. Sasa bahati mbaya nikamuita Chogo Masai.
Chogo? Tana niona ni
Baba. Bwana Masai punguza moli.
Shusha
moli, shusha moli, punguza moli. Yaani rafiki yangu wewe mtu mzima afu na mind vitu vidogo, yani kuitwa Chogo tu ndo na mind.
Na wewe nasema tena. Na wewe nasema tena. Aya, nachoma miba. Mnaniita majina. Miba anauma kama tabala nano. Aya, unaweza cheka sasa. Nyamaza hapo hapo, tulia sasa, tuendelee kutazama kipindi, mada bado inaendelea.
Watu wengine wanapenda majina ya utani kwa sababu mwishoni anakuja kuwalipa. Kwa mfano mimi wakati nasoma nilikuwa naitwa Mdudu. Umeona? Wameniita Mdudu kwa nini? Katika shule za uboizini tulikopitia huko mapolini, mimi nilikuwa sichagui chakula yani. Leo umepikiwa maharage unachukua hivyo hivyo na wadudu unakula, inakuja hiki unakula, kwa hiyo uchagui chakula. Lile jina likaendelea kukua. Sikulikataa, na kama mtazamo wa Masai alivyosema ukilikataa linatanuka. Mimi sikulikataa na pia likatanuka vivyo hivyo. Mpaka sasa huku chuo watu wananiita Mdudu, na hivyo hivyo umaarufu wa Mdudu ndo unanipa hela hapa mjini.
Kulikuwa na rafiki yangu naye alikuwa anapiga sana Nike. Kila wakati anapiga Nike, wakati tukiwa bado wadogo. Nike sijui mnaelewa hiyo.
Viatu.
Nike kufanya hii. Sasa ile Nike kama mandazi. Akawa anaitwa hivyo, watu wakawa wanamuita mzee wa makamasi. Sasa wanamuita vile, namuita vile, namuita vile. Sasa anikuwa mkubwa sasa Nike haipigwi tena. Mbona jina inaendelea? Ndio nikawa nauliza Wanamuita vile mpaka inakalisika, wanaendelea tu.
kama anaitwa Nike.
Sasa ndio nauliza ile historia kama ile tabia ukiwacha jina inaendelea ama inanao inapotea?
Jina linaendelea. Jina linaendelea.
Kutokana
watu wale wale wa mwanzo walikuwa nao, lazima jina litaendelea. Kwa sababu kama mimi jina langu la utani, yani hao watu nikikutana nao mpaka sasa hivi, yani lazima wataniita jina lile.
Sasa hii tabia ya kupeana majina ya utani iendelee ama watu waache hivyo, wafanye mambo ya iendelee ama isiendelee?
Iendelee.
Mimi naona iendelee kwa sababu mara nyingi majina haya ndio yanayosambaa zaidi, hasa kwenye taasisi kubwa kama shule. Kwa mfano mimi nimesoma pale Sengerema Sekondari, ni shule na wanafunzi kuanzia 1000. Kwa hiyo kukariri jina la mtu mmoja mmoja inakuwa ni vigumu zaidi.
Yanafanana.
Kwa sababu yanafanana. Ile ukiwa na ile jina la utani, hata kama mkija kuachana, ile jina mtu anaendelea kulikumbuka. Na kwa mfano mimi jina langu mathalan nimeliandika hadi kwenye mitandao ya kijamii. Kwa mtu akikuta tu akiingia pale FB akuta speaker anajua huyu ni fulani yani. Sasa unakuta anajenga umaarufu fulani. Ili mradi
Kwa hiyo kama kitambulisho.
Ni kama kitambulisho.
Ingine majina ya utani yanajenga mahusiano mazuri katika jamii.
Kwa hiyo iendelee.
Cha kuongezea, mimi nimewahi kupewa jina bado mtoto mdogo, nikawa wewe ni Mbogoma. Nini maana ya Mbogoma? Mbogoma labda ni ng'ombe ambaye amezaa zaidi ya mara mbili. Unaona? Jina jingine wanasema Mbogoma labda karanga yenye watoto zaidi ya wanne. Unaona? Nikaendelea na hilo jina sekondari, nikaenda, nimeenda advance Mbogoma bado, maana nilivyoenda advance nikakutana na watu ambao nimesoma nao level walikuwa wamenitangulia kidato. Nimekuja chuo pia UDOM na penyewe nimewakuta tena watu Mbogoma bado inaendelea. Kwa hiyo lile neno Mbogoma inamaanisha kwamba wazazi wangu waliniita au watu wa utani wale. Watani wangu mimi ni Wanyaturu. Mimi ni Mnyiramba. Walinipa lile jina kwamba wewe utazidi kuzalisha zaidi. Maana kwa jina hilo ninavyochukulia Mbogoma ndio maana nachukulia kwamba inaweza kunisaidia katika swala langu la elimu, naendelea.
Kwa hiyo
Napanda step hadi step na linaniwekea upekee.
Wewe ni power bank.
Mimi na kingine cha kusema hivi.
Cha mwisho hicho, cha mwisho.
Cha mwisho. Yaani kusema kwamba yaendelee au yasiendelee, mimi sidhani kama ni juu yetu. Maana kiuhalisia jina la utani waga sio kwamba wewe unaliomba lije. Yaani linatokea lenyewe. Kwa hiyo kuja kusema kwamba majina ya utani yafikie mwisho sidhani kama tutaweza au yaendelee. Hatuna hiyo nani mandate. Yaani waga yanatokea yenyewe.
Sawa sawa.
Basi naona inawapa sana appetite hii mada. Kwa sababu kwanza kuna mtu mmoja alinigusa sana. Anasema majina ya utani inalipa. Na kwa sababu kuna siku mimi nilikaa kwenye foleni sana. Kuja kukutwa na ile mtu ambaye alikuwa anatuchagua pale anatuhudumia pale, akasema mbona wewe nikaa sana hapa? Nikamwambia nikaa muda mrefu mpaka ndefu niota, nikuja mapema.
Sasa kuna ndugu jamaa mmoja alikuwa pembeni akasema, we nyota yako ni mbovu we, kwa sababu tunakupita tu.
Ndio likaanza.
Basi watu wakaanza Masai nyota mbovu, mpaka baadaye sasa inanipa ugali. Umeona jina hiyo inalipwa sana majina ya utani.
Ni kweli, ni kweli. Lakini kweli kwa sababu huyu jina yake nyota ni Masai nyota mbovu. Lakini tukienda kwenye restaurant, kwenye mgahawa, yeye wa kwanza kuoda, wa mwisho kupata chakula.
Nachelewa ndio na bahati hiyo sana,
Wanampita hivyo hivyo. Kwa hiyo matunda ya jina hilo ni kupitwa hivyo hivyo.
na bahati hiyo sana.
Masai kuna watu wengine.
Na wewe una bahati gani? Jina yako angalia, usicheke na kuuliza. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook hapo, toa hoja yako hapo, andika kama unaandika jina yako ya utani ni nani, weka hapo, tutaona. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi hapa ndani ya Dodoma, utaona hapo tunaweka kila siku, kila kitu pale mpaka nasikiri ndio.
Tuko wapi? Tuko wapi? African Dream. Tuko African Dream. Na kwa wale ambao wanataka kujua mada ya kesho, tuendeni kwenye bus pop.
Mambo vipi Mtanzania? Karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ijayo inasema ni nini umuhimu wa kuwa na uhuru wa kuikosoa serikali? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Mwananchi ana uhuru wa kutoa maoni.
Ila sema serikali yenyewe iwe inatupa nafasi kama wananchi.
Mengi wanayapokea, lakini wanayofanya kazi ni machache.
Kuna mambo mengine serikali inafanya mambo ambayo sio mazuri kwa wananchi.
Haiwa sikivu kwa sababu maoni ndio yanayosababisha maendeleo au kusawazisha mambo fulani fulani ambayo kama hayaendi vizuri. Ukisikiliza maoni ya wananchi, ukifanya vile wanavyotaka, na maendeleo yanafanyika.
Baada ya hiyo bus pop, niambie.
Nakumbusa tena kwa wale ambao mnatembelea mitandao ya kijamii, tembelea ukurasa wetu ambao iko pale kwenye YouTube, andika Minibuzz Tanzania, kipindi utatazama. Sio useme leo sijatazama televisheni nilichelewa, ulalamike. Andika tu Minibuzz Tanzania hapo kwenye YouTube, utaona kila kitu. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza tukiwa Dodoma, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.